Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalie Lord Music. Mwangalie Harmonize sura yake. Wakali. Sura imegopa. Kajala pale kule ajiuliza, mimi nirudi wewe sura hii. Wewe Marioo zamani kwa bwana anatumika kuwatisha watoto. Wewe mtoto kunywa uji nitamuita Marioo. Ni Mimi Mars na Marioo ila kufanya mapenzi ya mdomo ni romance nishai kushuhudia kiukweli.
Kweli eh?
Maki kanishakuta Mars yuko Marioo kavaa kanga moja anapika na wensa sura mzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo Marioo ana kipaji kikubwa na ndio maana hata kachukua tuzo ya msanii bora wa mwaka jana. Maana yake ukapita wote akina Alikiba sio akina Diamond. Na vizuri ukiangalia Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Yaani atuingia anatoa tu music lakini atoe hit. Rayvanny ana mfano mzuri labda Rayvanny au Mbosso au Lava Lava. Ni wasanii wapo lakini sio kila nyimbo wanatoa hit. Lakini Marioo ukiangalia kila nyimbo anatoa hit inatosha, sio nini. Kwa hiyo maana ni pure talent tunasema. Ni pure talented. Lakini sasa haiwezekani tu una kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani. Wewe angalia vipaji, wengi sura zao. Sisi ambao tuna vipaji handsome tumetulia. Mwangalia mtu kama Kusa. Kusa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini Kusa hazingatiwi sana kama inavyotakiwa kwa sababu gani? Kusa si handsome mzuri. Kwa mtu anachukua Kimario eti kinaelewa na kina Ruby na kina Ntezeke. Kwa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kina uendi kama watu wenye sura za paso na sura ngumu kila naenda. Mwangalia Harmonize sura yake. Wakali. Sura imegopa. Kajala pale kule ajiuliza, mimi nirudi wewe sura hii. Unajua? Kwa hiyo watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalie Lord Music. Angekuwa handsome yule, nyimbo yake ile isinge pass basi. Lakini Mungu kaona sura yake hii kupata mademu kazi walipikiwaje. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Marioo rafiki yake Sharo wa Insta alikuwa anaonyesha juzi hapo kwenye msiba Mondazo, anaonyesha picha zake za Marioo. Ambaye Marioo zamani kwa bwana anatumika kuwatisha watoto. Wewe mtoto kunywa uji nitamuita Marioo. Na kunywa mama. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo na of course anajichubua. Tunaona kweli mtu ajichubua tunaona. Kuna weupe, unajua watu wengi sisi ni weupe.
Lakini mbona ile picha inaonekana kama ilikuwa wameedit, sio kwamba picha yake
Jamani, sasa picha ameedit. Mimi Marioo nimekutana naye live. Ndio wewe ndio mimi anaibwa na mashine. Yaani ile sura Marioo haipo kama mdogo kama mkubwa. Akiamua mtu anajichubua sijulikana. Wapo anajichubua kama yule nani kumbuka something kumbuka weupe sio wake ngoja anajichubua. Mtu kama Beni Kinyaia. Lakini kuna watu kama kina Nyosha Elizabeth Tatu wanasema kabisa mwaka tunajichubua. Lakini mtu anajichubua afu unakataa. Kama yule wa Mabantu twa na kuna twa na kuna namu. Sasa twa alikuwa mweusi kama kima zamani. Sio wamekuwa wameshirikiana mabantu wakataka kufanana. Wakataka kufanana ndo Ken yule twa sasa hivi ndo anajichubua. Tosha kutana naye live. Tu anajichubua. Sasa ubaya kujichubua, anza kujichubua kote usoni uso ukakubali. Kuna vipingili hivi. Sehemu zile. Ndio kipengele. Kwa hiyo Marioo kule anajichubua japo mimi ni shabiki yake namba 1 Marioo. Yaani hakuna msanii ambaye mimi namkubali, sio Diamond, sio Alikiba, sio Harmonize, bro mimi Marioo. Mimi nipige niue Marioo, lakini sasa kwenye sura hapo ndo kama laptop yani haipo.
Okay, lakini pia unaweza kumpa hongera zake baada ya tumeona jana kwenye Instagram amepost amenunua gari mpya labda kuhusiana na
Yeah, sana sana. Yaani kwa hiyo nampa hongera. Ni kikubwa japokuwa naye anamotongopeaga ngopeaga. Ukifuatilia Marioo ashakuposti Galifani kali kama miezi kadhaa iliyopita alipewa sijui na logo yake gani, no Galifani kali hivi. Yuko sijui BMW something like that, mwisho wa siku hana. Ushaanza kwa hiyo inawezekana akasema akaposti gona gari lake kumbe muongo, kumbe la Mimi Mars ikawa kipengele. Kwa hiyo kama lake kweli ndio inavyotakiwa. Vijana tunapambana, yote haya lengo ni kuepukana na umaskini. Yaani tunafanya hivi, tunavimba, tunalinga, tunatukana mitandaoni, tunakashifu watu, lengo kupata riziki, maisha yaendelee, si chingine. Kwa hiyo mtu akipambana na akipata riziki kupitia kipaji chake inakuwa nzuri zaidi.
Okay, umezungumzia hapo kwamba wewe na Marioo ni washikaji, si ndio? Unaweza ukatuthibitishia, mara nyingi najua utakuwa naye kama kwake unaenda, kwako anakuja. Issue ya Mimi Mars, ni kweli Marioo anatoka na Mimi Mars? Maana mwenyewe haje kuweka wazi kwamba anatoka naye au hatoki naye. Wewe tuambie kama mshikaji wake.
Mimi kikweli kuhusu Mimi Mars nisiwe muongo, ninachojua japokuwa sijawahi kuona wanafanya mapenzi of course, lakini nishawahi kumkuta Mars sana ghetto kwa Marioo. Yaani ni kweli. Sasa sijajua kama wanarekodi nyimbo pale ghetto japokuwa hamna studio. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kweli wanatoka au nini, lakini Mimi Mars na Marioo ila kufanya mapenzi ya mdomo yani romance nishawahi kushuhudia kiukweli.
Kweli eh?
Kweli, yani romance hivi? Kabisa hiyo nishakushuhudia. Wewe mwandishi habari unaitikia. Hiyo mwana, hiyo kweli Mimi Mars na Marioo nishawahi kushuhudia japokuwa sijawahi kuthibitisha kwamba kweli wana date kwa sababu Kama tunavyosikia baada Diamond na Zuchu wanatembea, lakini hatujawahi kushuhudia. Kwa hiyo mnaweza kuuliza mtu akakataa, lakini mimi Mazi nishakushuhudia. Tena ghetto kuna siku kwa Marioo ta Marioo yuko wapi? Yuko ndani. Na yake yeye kwa sababu pia anapika pika, maki kanishakuta Mazi kwa Marioo kavaa kanga moja anapika ni hivyo. Lakini namuuliza Marioo vipi? Ah, hamna mshikaji wangu. Tukasema mshikaji wangu paka anakupikia. Kwa sababu kusema ana date hivi nao ni, lakini ni kweli Marioo na ukaribu upo. Ukaribu upo, nishawahi kushuhudia kabisa mimi hapa binafsi.
Post moja niliona kwenye Instagram, Baba Levo alikuwa analalamika juu ya baadhi ya wasanii ambao pia wanaenda kwenye misiba. Imeonekana kuna baadhi ya wasanii wanaenda kwenye misiba kutafuta kiki. Wewe ukiwa kama msanii, na I think tulikuwa kwenye msiba Maunda Zora hivi karibuni, watu wakasema kuna watu walienda kutafuta kiki na nini. Hebu kama wewe msanii unaizungumzaje hii issue?
Hapana, sio kutafuta kiki. Unajua kuna maisha baada ya umaarufu, baada ya usanii. Na mimi ninachokwambia, tumeenda kumzika Maunda Zorro, msanii ambaye juzi kati yake katoka kumzika rafiki yake. Sijui unaelewa. Lakini lisali moja nyuma au masaa mawili nyuma kabla kifo chake alikuwa ameenda sehemu kwenye nini, yani kwenye sehemu ya kucelebrate, amefurahi nini hivi na hivi, unaona ile hakuwa na wazo kama anaenda kufariki muda huo. Mwisho siku ameenda, Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo ile ni funzo, ile ni funzo. Kwa hiyo mtu atende kumesibani kutafuta kiki. Kwa nini nasema funzo? Kwa sababu watu wengi wanaamini ustaa ni bora kuliko utu wa muda mchache. Kwa sababu sasa kwenda kuzika. Kuzika kwa dini zozote, kwa Ukristo na Uislamu ni sababu, unapomsindikiza mwenzako pale kuna sababu unapata. Lakini mwisho wa siku kiukweli kabisa jamani, sisi hapa vijana wote mwisho wa siku, unajua uko naishi unaona kama mimi. Mimi ukiniambia nakufa kesho siamini. Leo nilivyo strong, unajua hivyo. Yaani uniambii kitu. Unaanza kupiga piga makamera hivi yani. Lakini mwisho wa siku kifo tunatembea nacho. Huo ni ukweli ambao upo. Yaani hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo umaarufu sio nini, vitu ambavyo vipo. Kwa tukio likitokea ni tukio la kumcha Mungu, kwa sababu kwa sasa la kuzika ni swala la kumcha Mungu. Shughulika pale dakika kadhaa, mwisho wa siku anaenda. Umeona? Kwa hiyo nani lese mtu kama Harmonize, naona Harmonize nani lese Mwijaku ndo alizungumza sana vile, sijui watengwe, na anazungumza sana WCB ya jaja. Kama mtu hujaja kwa sababu za msingi hawezi kulaumia, kwa sababu sio lazima pia kwenda kwenye msiba mtu kushiriki. Ni hali ya mtu, wala sio lazima. Na eti msio mtu fulani ajaja au kama watu wengine wanasema sijui WCB hawajaja kuzika, hawezi kuwataki kwa laumu, kwa sababu sio lazima kuja. Lakini pia ukija inasaidia, kwa sababu maarufu nothing bro. Kuna watu ambao wako maarufu sana tunajua, lakini mwisho wa siku maisha yao bro ni magumu sana kuliko hata maisha ya Mola. Kwa hiyo iko hiyo. Sana. Lakini Mungu hawezi kukupa vyote Lord. Yaani Mungu akupe kipaji, akupe na uwensa, sura mzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo Marioo ana kipaji kikubwa na ndio maana hata kachukua tuzo ya msanii bora wa mwaka jana. Maana yake ukapita wote akina Alikiba, sio akina Diamond. Na vizuri ukiangalia Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Yaani atuingia anatoa tu music lakini atoe hit. Rayvanny ana mfano mzuri labda Rayvanny au Mbosso au Lava Lava. Ni wasanii wapo lakini sio kila nyimbo wanatoa hit. Lakini Marioo ukiangalia kila nyimbo anatoa hit inatosha, sio nini. Kwa hiyo maana ni pure talent tunasema. Ni pure talented. Lakini sasa haiwezekani tu uwe una kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani.